Naam, tupo katika soko la wakulima huku katika kaunti ya Nairobi ambapo tunazungumza na wachuuzi na pia wananchi ambao wamekuja kununua bidhaa tofauti tofauti za kutumia pale nyumbani. Watuambie kwamba jamani, hali ya uchumi iko namna gani, na haya hapa ndio maoni yao. Uanze kwa jina la kwako, utuambie wewe ni nani, umesimamia nini hapa katika hili soko, na kama Mkenya wa kawaida hali ya uchumi iko namna gani? Maanake serikali ilisema kwamba uchumi uko sawa, lakini kama Mkenya wa kawaida uchumi upande wako uko namna gani? Anza tu kwa jina kwanza.
Kwa majina naitwa Peter Njoroge Ndung'u, mimi ndio Vice Chairman wa Wakulima Market, na kusema kweli uchumi si mzuri sana, haijaimarika, sababu sisi wana soko tunaona bidhaa zote ziko kwa soko, tunaona chakula, matunda aina mingi, vitunguu, lakini wale walioko nje wanakuja mpaka hapa tunawapea msaada. Unaona mtu anakuambia sijakaa siku 3 bila kukula na ninahisi njaa. Unaona ni vizuri umpatie mahindi kidogo ama umpatie vegetables kidogo, at least aende apatie watoto. Kwa hivyo uchumi haijaimarika sana. Circulation ya pesa iko very low, na kulingana vile kitambo tulikuwa kama miaka 2-3 tulikuwa hapo mbeleni, kulikuwa circulation kubwa sana ya pesa, lakini sasa uchumi iko chini, pesa haipatikani. Uchumi ulikuwa bora wakati wa Uhuru, sababu wakati wa Ruto sijui kama ni pesa wameficha huko kwa mashinani za campaign, juu saa hizi wakati hii pesa ziko under circulation, zimejificha.
Kwa majina mimi ni Robert Kibe, former Secretary General wa Wakulima Market, na mimi ni mchuuzi wa Garden Peas hapa Wakulima Market. Hii biashara nimefanya kwa muda mimi. Mimi sio mgeni kwa hii biashara. Na kulingana nikilinganisha biashara wakati huu na wakati wa kitambo, tuseme 3-4 years ago, saa hii biashara inajikokota sana. Mzigo iko, lakini wenye kununua, that is customers, yani ili wafike kiwango ya kununua, hai mnafurutana.
Jina naitwa Samuel Mwaura, mimi ni chairman sekta hii ya machungwa. Kwa kweli uchumi kwa kawaida, kwa mtu wa kawaida, mtu wa chini ameathirika sana, kwa sababu mbeleni hizi mizigo zilikuwa nakuja kwa bei rahisi, pale kuvusha pale Mbonda imeongezwa maradufu na mzigo ni ule ule, hivi inakuwa ngumu, tunaenda kudidimia. Kama hata atarudi hata miaka mingine 5, aya, afadhali tutafunga kazi. Itabidi tufunge hii kazi.
Anza tu kwa jina lako, utuambie uchumi uko namna gani upande wa kwako kama Mkenya wa kawaida.
Kwa majina naitwa Martin Musimi, mimi ni mfanyabiashara hapa Nairobi, na kwa sasa hivi uchumi umedorora kabisa, umeenda chini kwa sababu unajua saa kama vile mafuta yamepanda bei sana, kila kitu kinakuwa kimepanda. Uchumi umekwenda chini kabisa.
Ukilinganisha wakati huu wa Rais William Ruto na wakati wa Rais Uhuru Kenyatta, ni muda gani ambao uchumi unaweza sema kwamba ulikuwa vyema kidogo?
Huwezi ukalinganisha kwa sababu wakati ule vitu tulikuwa tumezoea, vitu vilikuwa viko chini kidogo, gharama ya maisha ilikuwa iko chini, lakini vile ambavyo Rais William Ruto aliingia kidogo mambo yakageuka, vitu vikapanda kabisa.
Kwa majina naitwa David Weru, naibu wa sekta ya watermelon hapa. Mi ningesema kwamba uchumi bado hujaimarika kabisa, sababu ukilinganisha mambo ya hapo awali miaka zilizopita na mambo ya sasa hivi, mambo hapo awali mambo ilikuwa sawa, lakini sasa hivi mambo hayajakuwa sawa, sababu utapata bidhaa tunazouza sasa hivi, miaka zilizopita tulikuwa tunazipata kwa bei mzuri sana, lakini sasa hivi bei imekuwa kali, bei ya ukulima imekuwa kali. Kwa hivyo mazao yakija hapa sokoni pia bei inakuwa changamoto. Kitu ya pili unapata serikali imepea wakulima kizungumkuti, sababu vitu kama fertilizer bei zimekuwa juu sana, madawa zimekuwa juu pia. Kwa hivyo unapata hiyo kilimo inakuwa shida, wengi wameweza kuondokea kilimo na wengine wakajiunga na mambo mengine. Kwa hisia zangu na ningesema serikali inafaa kutenga fedha mingi kabisa kwa upande wa ukulima, sababu ukiangalia ukulima katika nchi ya Kenya, tunaweza sema hiyo ndo uti ya mgongo katika Kenya, sababu utapata jamii mingi zinategemea ukulima na vile vile pia ufugaji, lakini sana sana ukulima ndo imeinua hata na uchumi wa Kenya, na unapata wengi hapa wanategemea hizo bidhaa za za ukulima, hizo ndo zimeweza kuwainua hadi mahali walipo.
Okay, kwa majina naitwa Kennedy Alo. Nafanya kazi hapa Marikiti. Ukirudi kwa mambo na uchumi, customer wanakuja wanalia, hata wachukui ile kiasi walikuwa wakichukua hapo awali.
Linganisha uchumi wakati wa Rais William Ruto na wakati wa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, uko namna gani?
Mimi kivyangu, kila msee unasemanga uko na personal interest ya mtu wako, lakini siwezi sema kwa uwazi sahihi kama mimi kivyangu, lakini ajaribu kulegeza mambo kama hizo mambo na mafuta, at least nini kiasi tu atuokoe kiuchumi, tuweze kuweka kitu kwa mfuko.
Basi ndio maoni ya wachuuzi na pia wanunuaji ambao wamekuja hapa katika soko hili la wakulima kwa ajili ya kununua bidhaa tofauti tofauti, wengi wao wakilalamikia kwamba hali ya uchumi bado haipo sawa kama serikali inavyosema, kisa na maana kwamba bei za bidhaa tofauti tofauti zimeweza kupanda. Vile vile wachuuzi wakisema kwamba vile walikuwa wanauza hapo awali mambo imekuwa ni ngumu sana, manake hata mizigo yao na mazao yao shambani yanaweza bakia bila kuuzwa hata takriban kwa siku kama tatu vile. Ndio hali ilivyo katika soko hili la wakulima katika kaunti ya Nairobi, tukizungumzia masuala ya uchumi. Jina langu ni Anton Ndolo.